Ni mafunzo yanayotarajiwa kuwawezesha kina mama kufahamu jinsi ya kutumia rasilimali za bahari katika ukanda wa Pwani. Kwenye utafiti ulioendeshwa na shirika la Basket One Consulting and Advisory Limited, kina mama walifahamishwa kwamba kuna rasilimali nyingi zinazopatikana baharini ambazo zinaimarishwa chini ya ustawi wa uchumi samawati. Kiongozi wa ushauri wa shirika hilo Susan Sagina alisema utafiti waliofanya utasaidia kuzindua mbinu zitakazosaidia kuwawezesha kina mama kutumia rasilimali kama vile viumbe vya bahari, safari za majini na taaluma mbalimbali zinazohusiana na sekta ya bahari.
Kwa mpangilio wa kutayarisha hii Women Economic Empowerment Strategy ambayo itasaidia mwanamke mpwani, itasaidia mambo ya blue economy na itatuwezesha kuimprove skills kwa mwanamke ambaye anahusika kwa mambo ya baharia na mambo ya blue economy, transport and logistic.
Mshauri wa kiufundi katika shirika na ushirikiano wa maendeleo ya kiufundi la Ujerumani GTZ, Brenda Kibiku, alisema ripoti hiyo ya utafiti itatoa mwelekeo wa kaunti hizo hasa kuhusu mahitaji ya kina mama wa pwani ili kuwawezesha kujiimarisha kiuchumi.
The initiative is to ensure that we work with women within the coastal counties, within the 6 coastal counties, to empower them to exploit all the opportunities within the blue economy, specifically in aquaculture, maritime transport and logistics. We've received immense feedback, but most of all, we've received good support from the county governments represented.
Mwakilishi wa kina mama wa Mombasa Zamzam Mohamed alisema sasa watu wengi wanaofahamu kuhusu ustawi wa uchumi za bahari wakiendelea kutumia rasilimali zinazopatikana huko, akiongeza kuwa serikali inajikokota katika kutekeleza mradi mkubwa wa ustawi wa viwanda wa Dongo Kundu, na akatoa wito kwa serikali iharakishe kutekeleza mradi huo.
Wamejitolelea hawa kutusaidia na sisi tunashukuru, isipokuwa sisi tunaelezea serikali wajui wa mficha uchi huwa hazai. Ile Dongo Kundu pale tulikuwa tumeelezewa kuwa hata wakati ule serikali iliyopita ilikuwa walikuwa wamesema watakuwa shamaliza. Mpaka sasa tunaona hakuna mambo ambayo yanaendelea vizuri. Na ile Dongo Kundu haswa ndo ambayo imeshika vizuri sana hii mambo ya blue economy. Kama vitu vitakuja, matrela yatakuja pale, maduka yatafunguliwa pale, mafactory yatafunguliwa pale. Yale ndio yatawezesha huu uchumi wa blue economy kuweza kuendelea na kuamsha Mombasa vizuri na hizi kaunti za pwani vizuri.
Karibu kina mama 40 kutoka kaunti 6 za pwani watafanyiwa warsha kuhusu viumbe vya bahari, safari za majini na taaluma zinazohusiana na bahari. Mpango huo mzima wa kustawisha rasilimali za bahari na kuwawezesha kina mama hao unafadhiliwa kwa ushirikiano na Muungano wa Ulaya EAU na serikali ya Ujerumani kwa kina cha shilingi bilioni 1.2. Fredrick Wambua, Undugu TV.